وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
وصحبه ومن والاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Tulikuwa tumeanza mlango wa 17 min hadha alkitab AHKAMUL~JANAAIZ wa bid'aha, mlango unaozungumzia kuyatembelea makaburi, ziyaratul qubur, kuyatembelea makaburi. Tukasoma masala ya kwanza ambayo ni 115 kuwa ni sheria kutembelea makaburi kwa lengo la kuwaidhika na kuikumbuka akhira, lakini kwa sharti mtu akiwa huko asiseme isipokuwa yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukaona vile vile kwenye masala ya 116 kwamba hata wanawake nao ni sheria kutembelea makaburi. Sheikh akazitaja dalili kwa mapana zaidi. Kwa hiyo leo biidhnil bari tabaraka wa taala tunaanza masala ya 117 baada ya kuona uhalali au kufaa kwa wanawake kuyatembelea makaburi. Yanakuja masala ya 117 kwa ajili ya kuweka angalizo kwenye hayo yaliyopita yanayoonyesha kwamba inafaa wanawake kutembelea makaburi. Qala rahimahullah, lakin la yajuzu lahunna al-iktharu min ziyarati al-quburi wat-taraddudi alayha, lakini haifai kwa wanawake kukithirisha kutembelea makaburi na wakawa wanakwenda makaburini mara kwa mara, reja reja, haipendezi. Kufaa inafaa, lakini hawatakiwi wakithirishe kama inavyofaa kukithirisha kwa wanaume. Kwa wao kukithirisha haifai. Qala lianna dhalika qad yufdi bihinna ila mukhalafati sharia, kwa sababu wao kukithirisha kuyatembelea makaburi huenda ikapelekea kuingia katika mukhalafa ya kisheria, makosa ya kisheria. Qala min mithli siyahi wattabarruji wattikhadhi alquburi majalisa linnuzha, na katika makosa ambayo huenda wanawake wakayafanya kwa ule wingi wa kutembelea makaburi ni mfano wa kupiga mayowe, kutoka bila stara iliyokamilika na kufanya makaburi ni vikao vya matembezi. Qala wa tadyi'i alwaqti fi alkalam alfarigh, lakini vile vile inawezekana katika makosa wakawa wanapoteza muda wao makaburini kwa mazungumzo yasiyokuwa na faida. Qala kama huwa mushahadun alyawma fi ba'd albilad alislamiyya, kama ambavyo leo tunayaona haya kwenye baadhi ya miji ya Kiislamu. Baadhi ya wanawake wanakwenda maziarani wakiwa hawana stara zilizokamilika, wengine wakifika kule wanaanza tena maombolezo, na wengine huanzisha vijiwe vya stori zisizokuwa na maana wakiwa makaburini. Kwa hiyo Shekha anasema kwa haya inafaa kweli mwanamke kutembelea kaburi, lakini haitakiwi kuwa reja reja, mara kwa mara. Qala wa hadha huwa almuradu insha Allah bilhadith almashhur, na huenda hii maana tuliyoieleza ndiyo inayokusudiwa kwenye hadithi mashuhuri ambayo ndani yake la'na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa fi lafdhin la'ana Allahu zawarati alqubur, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amewalaani, na katika riwaya nyingine Allah amewalaani zawarati alquburi, wanawake wanaokithirisha kuyatembelea makaburi. Hakadha bisighati almubalagha, zawarat ay kathiratu ziyara, wanawake wanaokithirisha kuyatembelea makaburi. Anasema huenda ikawa maana ya hadithi hii ndio hii tuliyoeleza kwamba si katazo la moja kwa moja, lakini katazo ni kule kukithirisha. Lakini ikiwa mara moja, maana yake laisa fi dhalika ba'sun, na wala mwanamke hataingia kwenye hii laana iliyoelezwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa sababu waliolaaniwa ni wale almukthirat min aziyara, wale wanaokithirisha kuyatembelea makaburi. Katika waliopokea hadithi hii ni pamoja na alimamu Tirmidhi alayhi rahmatullahi ta'ala, na kuna maneno kayasema chini ya hiyo hadithi. Qala al-Imam at-Tirmidhi, qala wa qala at-Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Mmeiona sehemu ndiyopo. Amesema al-Imam at-Tirmidhi alayhi rahmatullahi ta'ala hadithun hasanun sahih. Hadithi hii la'na Rasulullah au la'na Allahu zawarat al-qubur ni hadithi nzuri na ni sahihi. Waqad ra'a ba'd ahli al-ilmi anna hadha kana qabla an yurakhisa an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi ziyarati al-qubur. Na baadhi ya wanachuoni wanaona kwamba hadithi hii ilikuwa inafanya kazi kabla ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kuruhusu watu kwa ujumla kuyatembelea makaburi, yani kabla ya ruhusa, kuonyesha msisitizo katika makatazo, akatangaza laana kwa wanawake wanaokwenda kutembelea makaburi. Anasema Alimamu Tirmidhi, hivi ndivyo walivyoona baadhi ya wanachuoni kwamba hadithi hii inayotangaza laana hii ilikuwepo kabla ya ruhusa ya watu kuyatembelea makaburi. Yani hii laana ilikuja wakati wa katazo, na katazo lilikuwa kwa wote, lakini kwa wanawake kidogo pakatiwa mkazo, ndio ikaja hadithi hii kipindi hicho. Qala falamma rakhasa, lakini ilipokuja ruhusa ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, qala dakhala fi rukhsatihi ar-rijalu wan-nisaa, wakaingia katika hiyo ruhusa wanawake na wanaume. Kwa ni kama vile Alimamu Tirmidhi kwa hii nukuu anaeleza kuwa hata baadhi ya wanachuoni wanaona hii hadithi haimuhusu hata huyo anayekithirisha ziara, maana ilikuwa ni kemeo wakati wa katazo, lakini baada ya kuwa ruhusa imekuja basi wote wanaingia, wake kwa waume, wala hadithi hii haifanyi kazi tena. Hii ni kauli ya baadhi ya wanachuoni ala ma naqala al-Imam Tirmidhi. Waqala ba'dhum, lakini baadhi ya wasomi wanasema inma kuriha ziyaratu al-qubur fi an-nisa, au inma kariha, ay kariha ash-shar'u ziyaratu al-qubur fi an-nisa, ni makruhu wanawake kuyatembelea makaburi, liqillati sabrihinna, kwa kuwa subra yao ni haba, wa kathrati jazaihinna, na presha yao ni nyingi mno, taharuki yao ni kubwa mno. Hii ni ta'lil ya alimamu Tirmidhi na maelezo akinukuu rai za baadhi ya wanachuoni fi al-amali bihadha alhadith. Anasema Sheikh al-Albani wa rijalu isnad alhadith thiqatun kulluhum غير أن في عمر بن أبي سلمة كلاما لعل حديثه لا ينزل به عن مرتبة الحسن، لكن حديثه هذا صحيح لما له من الشواهد الآتية. Hadithi hii pamoja na kuwa wengine wameitia ila, na ila inapatikana kwa Umar ibn Abi Salama, amesemwa semwa kidogo, lakini hadithi yake iwe itakavyokuwa, ikishuka chini sana inakuwa kwenye daraja ya hasan, na hasan ni baada ya sahih. Lakini anasema hadithi hii ni sahihi, haishii kuwa ni hasan, inapanda daraja inakuwa sahihi, kwa kuwa zipo hadithi nyingine zinaitetea au zina maana moja na hadithi hii. Qala wa amma hadithu Hassan ibn Thabit, ama hadithi ya Hassan ibn Thabit, sababu anasema laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zawarat alqubur. Hadithi hii imepokewa na Abu Huraira na Hassan ibn Thabit na Abdullah ibn Abbas. Kwa hiyo hapa akaanza kuielezea hadithi ya Abu Huraira, akasema hadithi hiyo imepokewa kwa njia ya Umar ibn Abi Salama kupitia kwa baba yake, na ni hadithi ambayo baadhi ya wanachuoni wameisahihisha, wengine wakasema ni hasan, lakini ukweli hadithi hiyo ya Abu Huraira fi hadha almawdu' ni hadithun sahihun lima lahu min ash-shawahid. Qala wa amma hadithu Hassan ibn Thabit, ama hadithi iliyopokelewa na Hassan ibn Thabit fahuwa min tariqi Abdurrahman ibn Bahman an Abdurrahman ibn Thabit.
An abihi bihi. Nayo pia ameeleza yale aliyoeleza, lakini mwisho wa siku anakwenda kuisahihisha hiyo hadithi. Alafu akaizungumzia vile vile hadithi ya Abdullah ibn Abbas. Baada ya kuelezea hizo takhriji ambazo kawaida huwa tunaziruka, tunakwenda kwenye ile natija. Anasema faqad tabayyana min takhrij alhadith, faqad tabayyana min takhrij alhadith, inabainika kwa hii takhriji ya hadithi, kufuatilia njia za hadithi, anna almahfudha fihi, kwamba lafdhi iliyohifadhiwa katika hiyo hadithi, inma huwa bilafdhi zawarat, ni lafdhi hii ya zawarat, kwa sababu imekuja baadhi ya riwaya laana Allahu zairat alqubur, zairat alqubur. Kuna lafdhi ya zairat, wale wanaozuru makaburi, na zairat ni ziara ya kawaida hata kama ni moja kwa mwaka, lakini imekuja lafdhi nyingine ambayo ni zawarat, na zawarat ni wale waliokithirisha kuyatembelea makaburi. Kwa hiyo kwenye hizi lafdhi mbili anasema Sheikh Al-Albani, inabainika kwa kuifuatilia hii hadithi kwamba lafdhi iliyo sahihi iliyohifadhiwa kwenye hadithi ni lafdhi zawarat, liittifaqi hadithi Abi Huraira wa Hassan alayhi, wakadhalika hadithu Ibn Abbas fi riwayati al-aktharin, kwa kuwa hadithi ya Abu Huraira na ya Hassan ibn Thabit zimeafikiana juu ya kutumia lafdhi zawarat baada ya zairat. Lafdhu zairat imetumika kwenye hadithi ya Ibn Abbas, lakini kwenye riwaya ya walio wengi waliopokea hadithi hiyo hiyo ya Ibn Abbas limetumika vile vile neno zawarat. Ala ma fihi min dha'fin fahiya in lam tasluh lishahada fala tadhurru. Pamoja na kuwa riwaya ya Ibn Abbas ambayo ina lafdhi zawarat kidogo sio makini hivyo, inawezekana ikawa ni riwaya dhaif, lakini hata ikiwa dhaif haidhuru, kwa kuwa lafdhi ya Abu Huraira na lafdhi ya Hassan zimeafikiana kuwa ni zawarat. Kama la yadhuru fi al-ittifaq al-madhkur ar-riwayat al-ukhra min hadith Ibn Abbas kama huwa dhahir, kama ambavyo vile vile haidhuru ile lafdhi nyingine iliyopo kwenye riwaya ya Ibn Abbas, lafdhi ya zairat imekuja kwa njia moja, lakini zawarat imekuja kwa njia zaidi ya moja. Qala wa idha kana al-amru kadhalika fahadha al-lafdhu, ikiwa uhalisia uko hivi, kwa hiyo neno hili zawarat inma yadullu ala la'ni an-nisa'i allati yukthirna ziyara, kitakachoeleweka kwenye neno zawarat, wanaoingia kwenye laana ni wale wanawake wanaokithirisha kuyatembelea makaburi, bikhilafi ghairihinna fala yashmaluhunna al-la'n, tofauti na wengine ambao hawatembelei makaburi mara kwa mara, hawa hawaingii katika laana. Qala fala yajuzu hina idhin an yu'arada bihadha alhadith ma sabaqa min alahadith ad-dalla ala istihbab ziyarati linnisa. Ikiwa hivyo ndivyo, haifai kuitumia hadithi hii kupinga hoja zilizomo kwenye hadithi zilizopita ambazo zinaonyesha kuwa hata wanawake inafaa kuyatembelea makaburi. Qala li'annahu khasun wa tilka amma, sababu hii ni hadithi maalum na zile ni hadithi za wote. Fayu'malu bikulli minhuma fi mahalli, kwa hiyo kila hoja itatumika mahala pake. Zile zinazoonyesha kwamba hata wanawake inafaa kutembelea makaburi watembelee, na hii inayoeleza laana ni laana kwa wale wanaokithirisha. Kwa hiyo katika hali ya kawaida ruhusa wanawake kutembelea makaburi, lakini inapokuwa reja reja, mara kwa mara, hapo wanaingia katika katazo. Ndio maana limetumika neno zawarat. Qala fahadha aljam'u aula, ukusanyaji wa namna hii wa dalili ndio aula zaidi min da'wa naskhi, kuliko kuja na madai kwamba hii hadithi imefutwa, kama alivyonukua Imamu Tirmidhi kutoka kwa baadhi ya wasomi. Wanasema maneno ya Mtume laana Rasulullahi zawarati alqubur yalikuwa haya maneno wakati wa katazo, lakini baada ya ruhusa yakawa yamefutwa, ikawa wanawake na wanaume kutembelea makaburi hata kwa kukithirisha wote ni sawa. Anasema taalili hii haiwezi ikawa nzuri. Iliyo nzuri ni ile ambayo inazifanya hadithi zote zinafanya kazi, kwamba Hii hadithi inayowalaani wanaokithirisha kutembelea makaburi inafanya kazi, na zile zinazoonyesha kuwa wanawake inafaa kutembelea makaburi pia inafanya kazi. Kwa namna gani? Inafaa kutembelea katika hali ya kawaida kwa mara chache, lakini mwanamke anapokithirisha ikawa mara kwa mara, anachokifanya hakifai na inakuwa ni sababu ya kupata laana. Kwa namna hii inakuwa hadithi zote tumezifanyia kazi. Laana ni pale ziara inapokithiri kwa mwanamke, lakini ruhusa ni pale inapokuwa kawaida bila kukithirisha. Na kaida ya wanachuoni inasema i'malu dalilaini aula min ihmali ahadihima, kuzifanyia kazi dalili mbili ni aula kuliko kuiacha moja ukaichukua moja. Panapokuwa na dalili ambazo dhahiri yake ni mgongano, kama utaweza kuzikusanya, hii ikafanya kazi na hii ikafanya kazi, hii ni aula kuliko kusema nitachukua hii, hii nyingine sio sahihi. Kwa hiyo anasema aljam'u aula min at-tarjih, aljam'u aula min at-tarjih, kuzikusanya dalili ni aula kuliko kuipa nguvu dalili moja ukaiacha dalili nyingine. Kwa hiyo haya mapito aliyopita Sheikh Al-Albani ndiyo kanuni hasa za wanachuoni. Panapokuwa na dalili ambazo dhahiri yake ni kukinzana, ukiweza kuzifanyia kazi zote ni aula, ikishindikana basi ile yenye nguvu ndiyo itakayobebwa na ile dhaifu itawekwa pembeni. Na hapa madamu inawezekana kuzikusanya zote, kwa hiyo kuja na madai kwamba moja imefutwa, hakika hiyo ni hatua ya pili. Kama hatua ya kwanza inawezekana, tuifanyie kazi hatua ya kwanza. Qala wa ila nahwi ma dhakarna dhahaba jama'atun min alulama, na haya mapito tuliyopita wamepita kundi kubwa vile vile la wasomi. Faqala al-Qurtubi, kwa mfano amesema al-Imam al-Qurtubi, al-la'nu al-madhkuru fi al-hadithi, laana iliyotajwa kwenye hadithi ya Hassan ibn Thabit na Abi Huraira, laana iliyotajwa kwenye hadithi inma huwa lilmukthirati min az-ziyara. Haya ni maneno ya al-Imam al-Qurtubi. Laana hii inawahusu wale wanawake wanaokithirisha kuyatembelea makaburi. Qala lima taqtadhihi sighatu min almubalagha, kwa kuwa sigha, namna ya neno lililotumika linaonyesha kwamba hiyo laana inawahusu hao waliokithirisha. Zawarat, wingi wa kutembelea, tofauti na neno zairat, ni wale wanaotembelea katika hali ya kawaida. Kwa hiyo lafdhi, neno lenyewe lililotumika ndani ya hadithi linaonyesha kwamba laana ni kwa wale watakaokithirisha ziara. Qala walaalla sababa ma yufdhi ilayhi min dhalika min tadyi'i haqqi zawji wattabarruj. Anasema Imam al-Qurtubi, huenda ikawa sababu ya wanawake kukatazwa kuyatembelea makaburi mara kwa mara, huenda ikawa ni kule kupoteza haki ya mume na mara nyingine kutoka bila stara. Haki ya mume bimaana mume anataka muone mkewe na mke anatakiwa ofisi yake kubwa iwe ni nyumbani kwake, sio kila saa kiguu na njia, huku kaenda huku kaenda huku kafanya hivi. Wenyewe anasema utafikiri amekula miguu ya kuku, atulie nyumbani. Mwanamke anatakiwa atulie nyumbani mwake. Qala wama yanshau min as-siyahi wa nahwi dhalik, lakini vile vile huenda hili katazo la kukithirisha kwa wanawake kuyatembelea makaburi huenda na kule kuomboleza pia kunakotokea, bimaana ikatokea wamefika makaburini wakaanza kupiga mayowe na kupaza zao sauti. Waqad yuqalu, na huenda pakasemwa, anasema al-Imam al-Qurtubi, idha umina jami'u dhalika, ikiwa tutakuwa na amani kwamba haya yote hayatatokea, fala mani'a min al-idhni lahunna, hakuna ubaya kuwazuia kwenda kuyatembelea makaburi, ile hali ya kawaida, katika hali ya kawaida. Manake hata hiyo mara moja moja kama haya wanayafanya pia wasiende, hata hiyo mara moja moja walioruhusiwa, kama wakifika makaburini inakuwa ni muda wa kupiga mayowe, wengine wanakwenda bila stara. Hata hiyo mara moja moja ambayo inafaa, kama haya yatatokea, hiyo mara moja moja pia inazuiwa. Sababu tumeona inafaa kutembelea makaburi kwa sharti mtu asiseme au asifanye yale yanayomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana kama ziyaratul qubur inafungua mlango huu wa shari, hiyo ziara yenyewe pia inafungua. Kwa hiyo anasema wakati yuqalu, na panaweza kusemwa idha umina jami'u dhalika, Ikiwa patasalimika na mambo yote haya ambayo tuna wasiwasi nayo yasitokee, fala mania min alidhni lahunna, hapo hakuna kizuizi cha kuwaruhusu wanawake kwenda kuyatembelea makaburi. Qala lianna tadhakkura almauti yahtaju ilayhi arrijalu wan-nisa, kwa sababu kuyakumbuka maut ni kitu ambacho wanaume wanakihitajia, wanawake pia wanahitajia. Kwa hiyo hii ni nukuu ya kwanza ambayo ameitaja Sheikh Al-Albani kuonyesha kwamba jamani, si mimi wa kwanza kusema haya niliyoyasema, wako magogo wamenitangulia nao walionitangulia katika hili. Qala Ash-Shawkani fi Nail al-Awtar, amesema al-Imam Ash-Shawkani vile vile, wa hadha al-kalam, na haya maneno, huwa alladhi yanbaghi i'timaduhu fi al-jam'i baina ahadith al-bab al-muta'arida fi adh-dhahir, ndio ya kutegemewa katika kuzikusanya hizi hadithi za mlango huu ambazo dhahiri yake ni kukinzana au kupingana. Hapa chini Sheikh ametaja kwamba Al-Imam As-San'ani alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake Subul Salam vile vile huu ndio msimamo wake kwamba inafaa wanawake kutembelea makaburi na kisichofaa ni ile kukithirisha kuyatembelea makaburi, japokuwa yeye amestadili na baadhi ya hadithi ambazo zina walakin, lakini mwisho wa siku naye ameungana na Sheikh Al-Albani fima dhahaba ilayhi. Masala ya 118. Kwa hiyo tumeona kwamba kwenye hili angalizo la 117, pamoja na kufaa wanawake kuyatembelea makaburi, lakini hawatakiwi kukithirisha. Taban linaweza likaja swali, ma haddul ikthar, yani wakitembelea makaburi mara ngapi ndio wanahesabika wamekithirisha? Laalla hadha yaudu ila urfi nnas, huenda hili linarudi kwenye ada ya watu na mazoea ya watu. Yani katika hali ya kawaida, ikiwa kila wiki wewe enda makaburini, humu mwetu inawezekana ukaonekana wewe umekithirisha, sababu hatuna kawaida hiyo. Kwa hiyo kukithirisha ni mara ngapi? Huenda hii ikawa inarudi mazoeani, kwenye mazoea ya watu au kwenye ada za watu. Qala, anasema kwenye masala ya 118, wayajuzu ziyaratu qabri man mata ala ghairi lislami lilibrati faqat, inafaa vile vile kutembelea kaburi la yule ambaye amekufa nje ya Uislamu, lakini unapokwenda huko lengo ni mazingatio tu, hakuna assalamu alaikum ahla diyar, hapana. Kutembelea kaburi kama kaburi inafaa hata kwa kaburi la asiyekuwa Muislamu, kwa sababu yale malengo ya tadhakkurul akhira, tadhakkurul maut unayapata hata kwa asiyekuwa Muislamu. Qala wa fihi hadithan, na kwenye hili kuna hadithi mbili. Al-awwalu an Abi Hurairah qala, hadithi ya kwanza inasimuliwa na Abu Huraira amesema, zara an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qabra ummihi, bwana mtume alilitembelea kaburi la mama yake, bimaana alikufa akiwa si Muislamu. Taban na kutembelea huku, taban mama yake mtume hajazikwa Maka au kazikwa Maka? Kazikwa wapi? Ha? Panaitwaje? Walamma kana fi sadisati min umrihi tuwfiyat ummuhu. Inasoma katika hivi vitabu vidogo vidogo, hii Khulasatu Nuri al-Yaqin. Kuna kamji kimoja hapo kanaitwaje? Baina Makka wal Madina. Hii Khulasatu Nuri al-Yaqin pia hatuna. Hivi vitabu vidogo vidogo wanafundishwa watoto. Kale kamji kanaitwaje? Eh? Hicho kitabu hicho, hata hicho kitabu pia vimetajwa huo mji aliyokufa mamake mtume. Tumesahau. Imekataa. Basi ibaki hivyo hivyo. Alhasil, nilikuwa nataka mtaje jina la mji, lakini tutafikiana kwenye nukta kwamba kaburi la mamake mtume alikuwa Maka. Sasa mamake mtume hajafia Maka, na Waarabu tangu zama hizo hawana desturi ya kusafirisha. Yaani ufiapo ndipo uzikiwapo, kwa sababu mtu akishakufa tena sio dili. Alas kadhalika.
Ndio maana tunatakiwa tuharakishe kuzika, kwa sababu hata tukiwasubiri kina nani hafufuki, ndio ashakufa huyu. Sawa sawa. Yaani hata tukisafirisha labda kafia hapa tukapeleka wapi huko, sio kwamba kule tunakompeleka ndio karibu na pepo. Kana mwema mwema, kama muovu muovu. Kwa hiyo kuna vitu hata ukisimama nje ya sheria akili huwa inakataa. Yani watu leo wanaingia gharama, wanakodi makosta nini nini, tunapeleka msiba nyumbani. Mwisho wa siku mnakaa kikao cha familia, gharama shingapi? Tumetumia milioni 2.5, na huyu maiti kafa kwa sababu amekosa dripu ya 52,000. Sawa sawa. Leo nyinyi hizi hela mmezitoa wapi za kumsafirishia huyo jamani? Si ndio inapotokea? Kaumwa, umeachiwa wewe, unapambana na hali yako. Unapigia ndugu, jamani, kidogo nisaidieni hivi na hivi nimeishiwa. Sikia, pambana. Kafia mikononi mwako jamani, kafa tunazika. Sizike, tuleteeni. Sina hela, tutajua sisi tutakavyozitoa. Na kweli watazitoa. Hizi hela tulikuwa tunahitajia wakati bwana anaumwa mkoa hamna, leo mmezipata wakati ashakufa. Lakini ndio hivyo, manake mchango wa maiti wanasema mchango wa mwisho hauumizi. Si ndio? Unapochangia maiti ndio ya mwisho, uchangii tena hii. Tofauti na yule aliye hai, akiumwa inawezekana ukachangia alafu akapona, akawa na mambo yake 100 yote ukatakiwa uyachangie. Lakini unapomchangia maiti si ni mchango mmoja tu, unakuwa umemaliza. Kwa hiyo nafikiri watu wanakuwa wepesi kwa sababu ni mchango funga kazi. Tayib. Dhahir bwana mtume hakufunga safari kwa ajili ya kwenda kutembelea kaburi. Alikuwa kwenye safari zake nyingine, lakini alipofika hayo maeneo akamuomba idhni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akamuidhinisha akalitembelea kaburi la mama yake. Zara an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qabra ummi, bwana mtume alitembelea kaburi la mama yake. Fabaka, akalia. Wabka man hawlahu, na akawaliza wale waliomzunguka. Faqala, akasema istadhantu rabbi fi an astaghfira laha, nimemwomba idhni Mola wangu ili nimwombee maghfira mama yangu. Falam yu'dhan li, sijapewa hiyo idhni. Wastadhantuhu fi an nazura qabraha faadhina li, na nimemwomba idhni nilitembelee kaburi la mama yangu kwenye hili akaniidhinisha. Fazuru alqubura fa innaha tudhakkiru almauta, yatembeleeni makaburi kwani hakika ni sababu ya kuyakumbuka mauti. Sababu ya kukatazwa asimuombee maghfira mama yake, liannahu mata ala ghairi alislam. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu ma kana lilnabiyyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Haifai kwa nabii na wale waliomwamini nabii huyo kuwaombea maghfira washirikina, hata kama ni watu wao wa karibu, baada ya kuwabainikia kwamba hao ni watu wa motoni, na hili linabainika baada al-maut. Lakini pamoja na hivyo akaweka angalizo, fazurul qubura, yatembeleeni makaburi. Ina maana kwenye kuyatembelea makaburi hata la asiyekuwa Muislamu vile vile ni sunna, lengo likiwa ni tadhakkurul maut wal-itti'adh wal-isti'dad li yawm al-ma'ad. Athani, hadithi ya pili juu ya kufaa kutembelea kaburi la asiyekuwa Muislamu, an Buraida radhiyallahu anhu qala, anasema Buraida, kunna ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi safarin wa fi riwaya fi ghazwati al-fath, tulikuwa na bwana mtume kwenye safari, na katika riwaya nyingine ilikuwa ni safari ya kwenda kuukomboa mji wa Makka mwaka wa 8 min al-hijrati an-nabawiyya. Fanazala bina wa nahnu ma'ahu qaribun min 1000 rakibin, tukasimamisha msafara mahali fulani tukiwa takriban watu kama 1000 hivi. Fasalla rak'atayn thumma aqbala alaina biwajhihi wa aynahu tadrifan, bwana mtume akaswali rak'ataini alafu akatuelekea kwa usowe, ile hali macho yake mawili yanabubujika machozi. Faqama ilayhi Umar ibn al-Khattab fafadahu bil abi wal um. Umar ibn al-Khattab akasimama akamfidi mtume kwa babie na mamie. Fafadahu faqala fidaka abi wa ummi ya Rasul Allah. Yaqulu ya Rasul Allah malak, akawa anasema ewe mtume wa Allah unani, kulikoni? Qala inni sa'altu rabbi azza wa jalla fil istighfari li ummi falam ya'dhan li, kinachoniliza nimemwomba Allah subhanahu wa ta'ala ruhusa nimwombee maghfira mama yangu, hakuniruhusu. Fadamat aynai rahmatan laha minan nar, Macho yangu yakatoka machozi kwa kumhurumia mama yangu juu ya adhabu ya moto. Wastadhantu rabbi fi ziyaratiha faadhina li, na nikamuomba Allah aniidhinishe nikalitembelee kaburi la mama yangu, akaniruhusu. Wa inni kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur fazuruha. Jamani, he, hapo mwanzo nilikuwa nimekukatazeni kuyatembelea makaburi, lakini sasa ruhusa yatembeleeni. Waltazidkum ziyaratuha khaira, na kuyatembelea makaburi kukuzidishieni kheri na maandalizi ya akhira. Qala an-Nawawi fi sharhi hadithi Abi Huraira al-awwal, amesema al-Imam an-Nawawi katika kuisherehesha hadithi ya Abu Huraira hii ya kwanza, zara an-nabiy qabra ummihi fabaka wa abka man hawlahu. Anasema al-Imam an-Nawawi katika sherehe ya Sahihi Muslim, Al-Minhaj bi sharhi Sahihi Muslim Ibn al-Hajjaj al-ma'ruf bi sharhi an-Nawawi li Sahihi Muslim. Anasema al-Imam an-Nawawi, fihi jawazu ziyarati al-mushrikina fi al-hayati, hadithi hii inaonyesha kufaa kuwatembelea washirikina hata wakiwa hai, wa kuburihim ba'da al-wafati, na hadithi inaonyesha kuyatembelea makaburi yao baada ya kufariki. Liannahu idha jazat ziyaratuhum ba'da alwafati, kwa sababu kama inafaa kuwatembelea baada ya kufa, fa fil hayati aula, wakiwa hai ni aula zaidi ifae kuwatembelea. Wafihi, na kwenye hadithi, annahyu anil istighfari lilkuffari, kuna makatazo juu ya kuwaombea msamaha makafiri. Kuna makatazo juu ya kuwaombea msamaha makafiri, hata kama ni baba yako na mama yako, madamu amekufa nje ya tauhid, marfuk marfuk marfuk. Qala Iyad, anasema al-Imam Iyad, sababu ziyaratihi sallallahu alayhi wa sallam qabraha annahu qasada quwwata al-maw'idha wadh-dhikra limushahadati qabriha. Sababu ya bwana mtume kulitembelea kaburi la mama yake, alikusudia apate ile nguvu ya mawaidha na kumbukumbu kwa kulitembelea kaburi la mama yake, maana ni mtu wake wa karibu. Unapokwenda mtembelea mtu baki, kweli utapata mazingatio, lakini yule wako wa damu anayekuhusu mazingatio ni makubwa zaidi. Wayuayiduhu qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hii inaungwa mkono na maneno ya mtume yaliyokuja kwenye mtiririko huo, fazuru alqubura fa innaha tudhakirukum almaut, yatembeleeni makaburi hakika yatakukumbusheni mauti. Ina maana ilimgusa zaidi mpaka akaona awakumbushe masahaba zake fi tilka almunasaba. Qala rahimahullah, wal maqsudu min ziyarati alquburi shay'ani, na kinachokusudiwa katika kuyatembelea makaburi ni vitu viwili, ndio malengo hasa. Jambo la kwanza, intifa'u zairi bidhikri almauti walmauta, ni kunufaika huyo anayefanya ziara kwa kuyakumbuka mauti na kuwakumbuka maiti. Wa anna ma'alahum imma ila jannatin wa imma ila an-nar au wa imma ila narin, na kwamba mashukio ya hawa walioko makaburini ni moja kati ya mawili, imma janna imma nar. Qala wa huwa al-gharadu al-awwal min az-ziyara, na ndio lengo la kwanza hili la kuyatembelea makaburi, kama yadullu alayhi ma sabaqa min al-hadith, kama tunavyoona kwenye hadithi zilizotangulia. Kwa hiyo unapotembelea makaburi unajikumbusha mauti na hao maiti kwamba hawa tayari wameshatangulia mbele ya haki na wameshaanza maisha yao ya akhira, kwamba kama ni pepo huyu ashaanza kuneemeshwa, kama ni moto ameshaanza kuadhibiwa. Kwa hiyo na mimi nitakapoingia hapa, ina maana nitayaanza maisha yangu, basi nifanye maandalizi na hii nyumba ambayo ndiyo ufunguo wa maisha ya akhira. Aliandikiwa kheri anaanza kuzionja fil qabr, aliyoandikiwa shari vile vile anaanza kuzionja fil qabri. Faman mata faqad qamat qiyamatuhu. Kwa hiyo yote ambaye atafariki tayari kiama chake kimesimama, anasubiri kiama kikubwa, lakini kiama kidogo tayari kimesimama. Ndio maana kaburini kunakuwa kama vile na hisabu ndogo ambayo ni mahojiano na yale maswali Man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka, madha kunta taqulu fi hadha ar-rajul, anayefanya vizuri wa hakadha. Kwa lengo la kwanza ni kunufaika huyo anayekwenda kufanya ziara kwa kuyakumbuka maut na kuwakumbuka maiti.
Almaqsudu thani, lengo la pili, naf'u almayiti wal ihsanu ilayhi bisalami alayhi, ni kumnufaisha maiti na kumfanyia ihsan kwa kule kumsalimia, kumtakia amani. Lianna salam maanahu al-amana, salamu manake ni kumwombea amani. Assalamu alaykum ahla diyar, wassalamu min Allah, lianna Allah huwa salam, na amani inatoka kwa Allah kwa sababu Allah katika majina yake ni السلام، السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. قال والدعاء والاستغفار له، lakini vile vile huyu maiti ananufaika kwa dua anazoombewa na maghfira anayoombewa na wale waliokwenda kutembelea kaburi kama ilivyo katika dua, na tutakuja kuona baadhi ya dua pia zinazobeba maghfira na rahma. Qala wa hadha khasun bilmuslim, na hili la pili anayenufaika nalo ni yule maiti ambaye ni Muislamu. Wa fihi ahadith, na kwenye hili kuna hadith. Al-awwalu an Aisha radhiyallahu anha, hadithi inasimuliwa na Bi Aisha radhi za Allah zimfikie. Haya masala kwangu hayana namba, kwenu yana namba? Qala wa maqsudu min ziyarati alqubur shay'an, kuna namba hapo? 100 na ngapi? Ha? Tumetoka kwenye 118. Hapo kuna namba au hakuna namba? Hakuna namba. Haya, tutaona huko mbele. Tuendelee. An Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yakhruju ila al-baqi' fayad'u lahum fasalathu Aisha an dhalika faqala inni umirtu an ad'u lahum. Bi Aisha anasimulia radhi za Allah zimfikie kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa na kawaida kutoka kwenda Baqi' kuyatembelea makaburi ya Baqi', makaburi ya Madina haya. Fayad'u lahum, akifika pale Baqi'ul Gharqad anawaombea wale waliozikwa pale ambao ni Waislamu. Fasalathu Aisha an dhalik, Bi Aisha akamuuliza kwa nini anafanya hivyo. Faqala inni umirtu an ad'u lahum, Bwana Mtume akasema nimeamrishwa niwaombee. Alikuwa anakwenda kutembelea makaburi bila ya kwenda kwenye mazishi. Leo sisi kutembelea makaburi ni pale tunapokwenda kwenye mazishi, na makaburi yametuzunguka. Angalau wakati unatoka nyumbani unapita pale, salamu alaikum ahla diyar, unamalizia dua. Mjini kona nyingi zimejaa makaburi. Hapa nafikiri mnayo karibu makaburi eh? Maeneo gani? Si hapa nyuma hapa yapo makaburi, na kwa hivi chini hapa pia sijui wapi pia yapo makaburi, na wengine huenda ikawa ni njia zao kabisa, lakini mtu anapita pale, inawezekana yuko na simu huku anaongea na kamchepuko na anavuka vuka makaburi pale. Yeye ni kazoea mwenyewe, anaona kama vile anavuka matuta ya viazi, kumbe ni makaburi maskini. Kwa hiyo hebu na sisi tuhuishe sunna hii ya kutembelea makaburi, na tunayo maeneo mingi katika miji yetu. Kwa hiyo Bwana Mtume anasema anafanya hivi kwa kuwa nimeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala niwaombee maghfira. Athani, hadithi ya pili, anha aidan, vile vile inasimuliwa na Bi Aisha qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kullama kana lailataha min rasulillah yakhruju min akhir al-layl fayaqul, alikuwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kila unapokuwa ni usiku wa zamu ya Bi Aisha, usiku mwisho wa usiku anatoka, bimaana kuelekea Baqi, na katika yale aliyokuwa anayasema, assalamu alaykum ahla dara qaumin mu'minin wa inna wa iyyakum wama tu'aduna ghadan muajjalun wa inna insha Allah bikum lahiqun allahumma ighfir li ahli baqi'il gharqadi. Pamoja na kuwaombea salamu na kuwapa bishara kwamba tutakutana huko, lakini mwisho anamaliza na maghfira, allahumma ighfir li ahli baqi'il gharqad ay min al-mauta, sababu Baqi'il Gharqad ni makaburini pale. Ewe Allah wasamehe wakazi wa haya maeneo ya Baqi'. Athalith, ushahidi wa tatu, anha aidan fi hadithi at-tawil al-mushar ilayhi qariban qalat, vile vile inasimuliwa na Bi Aisha kwenye hadithi ndefu ambayo imemegwa megwa.
Qalat, alifikia kusema Bi Aisha, kaifa aqulu lahum ya Rasul Allah, na mimi nikienda makaburini nisemeje? Qala quli, Bwana Mtume akasema sema hivi, salamu ala ahli diyari min almu'minina walmuslimin wa yarhamu Allahu almustaqdimina minna walmustakhirin wa inna insha Allahu bikum lalahiqun. Hapa kuna kuombewa rahma, wa yarhamu Allahu almustaqdimina minna walmustakhirin. Kwa hiyo wanaombewa assalam, wawe na amani, wanaombewa vile vile rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ziara zetu zinawanufaisha wale tunaokwenda kuwatembelea, kuachilia na sisi tunaokwenda kutembea kuwa tunanufaika. Baada ya kuwa yameshaondoka, ni kuombewa maghfira na wale walio hai. Na katika kuombewa maghfira ni pamoja na hizi dua wakati watu wamekwenda kumtembelea. Arabiu, hadithi ya nne, an Buraida qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuallimuhum idha kharaju ila almaqabir, Bwana Mtume alikuwa anawafundisha watu wanapokwenda kuyatembelea makaburi. Fakana qailuhum yaqul, msemaji alikuwa anasema alichokuwa anawafundisha waseme, assalamu alaykum ahla ad-diyari min almu'minina walmuslimin wa inna insha Allahu bikum lalahiqun antum lana faratun wa nahnu lakum tabaa, nyinyi watangulizi na sisi tuko nyuma yenu. Wenyewe wanasema mbele yenu, nyuma yetu. Kina nani wanasema maneno eh? Ndio hii hapa, antum lana farat wa nahnu lakum tabaun, mbele yenu nyuma yetu. Nyinyi ni watangulizi wetu nasi tuko nyuma yenu, wafuasi wenu. Bimaana huko mliko na sisi tutakuja, tutaondoka hapa juu ya mgongo wa ardhi, tutaingizwa kwenye tumbo la ardhi. Asalullah lana wa lakum alafiya. Na katika sualullah alafiya ni pamoja na rahma na maghfira. Allah tuafu na kila kitu, atuafu vile vile kutokana na adhabu kali. Tunaona yani dua zinazidi kusampulika. Kwa hiyo yote ambayo Muislamu ataweza kuhifadhi na kuitumia fahuwa aula. Kama ataweza kuhifadhi aina zote hizi, ikawa anasoma hii mara nyingine anasoma hii, nurun ala nur. Alkhamis, hadithi ya tano, an Abi Huraira anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ata almaqbara. Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anasimulia kwamba Bwana Mtume aliwahi kwenda makaburini, faqala, akasema dua nyingine hii, assalamu alaykum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun. Dua imeishia hapo, sawa sawa, lakini kuna maneno yakafuata baada ya hapo ambayo si dua. Wadidtu anna qad ra'ayna ikhwanana, anawaambia masahaba, natamani kwamba sisi tungekuwa tumewaona ndugu zetu. Qalu walasna ikhwanaka ya Rasul Allah, masahaba akamwambia kwani sisi si nduguzo? Innamal mu'minuna ikhwa, ndugu gani hao natamani kuwaona? Qala bal antum ashabi, nyinyi jina lenu hasa nyinyi ni masahaba zangu, ndio utambulisho wenu, masahaba wa Mtume. Udugu wa Uislamu uko pale pale, lakini sifa yenu nyinyi ni masahaba. Wa ikhwanuna, lakini niliwakusudia kuwa ni ndugu zetu, alladhina yatuna ba'du, ni wale ambao watakuja baada yetu, ni wale ambao watakuja baadaye, yani wale ambao hawajamuona Mtume katika Waislamu ila yaumil qiyama, ndio ndugu walio kusudiwa. Kisha akasema wa ana faratuhum ala alhawd, na mimi ndiye mtangulizi wao kwenye bwawa. Haudh ni bwawa maalumu hili alilopewa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kuna Kauthar na kuna haudh. Inna a'tainaka al-kauthar, qalu al-kauthar nahrun fil janna atadruna ma al-kauthar qalu Allahu wa rasuluhu a'lam qala nahrun fil janna a'tanihi yasubbu fil hawd. Qala wa ana faratuhum ala alhawd, na mimi ndiye mtangulizi wao kwenye hilo bwawa. Mauhu ahla min alasal wa abyadu min allaban wa kizanuhu biadadi nujumi samaa man shariba minhu la yadhma'u ba'daha abada. Maji meupe matamu, vikombe vilivyoandaliwa ili watu wanywe ni kwa idadi ya nyota Za mbinguni, yani vingi. Kuna anayejua nyota ni ngapi? Nyingi tu. Kwa hiyo vikombe pia vingi. Atakayekunywa katika maji haya kiu tena hamna. Hamna tena kiu. Lakini ndani ya pepo kuna kula na kuna kunywa. Jamani, peponi watu hawali kwa njaa wala hawanywi kwa kiu, wala kula na kunywa taladhudhan, starehe tu. Ile ni starehe tu, sio kwamba watu wanakula kwa sababu wana njaa. Njaa marufuku peponi. Njaa ya nini peponi? Njaa nani kasema? Kunywa pia sio kwa ajili ya kiu, sawa sawa, ni starehe tu ile, ni burudani tu. Ni wate mfano hapa duniani, ijapokuwa vya akhira vina ukamilifu zaidi. Sawa sawa. Inawezekana mtu ameingia hoteli, amekula, amekunywa, amemaliza, lakini kwa mbali kule kwenye vitenga vya juisi akaona juisi ya ukwaju, na yeye akishaona juisi ya ukwaju anaishiwa nguvu kabisa, hana hata kiu, lakini akasema bana, juisi ya ukwaju ule naomba moja. Wewe si ushakunywa, lakini juisi hapa ya embe sio ya kitu gani au ukwaju, mimi kwenye ukwaju ntoi kama nzi kwenye kidonda. Kwa hiyo analetewa ukwaju wake ule, anakunywa starehe tu, sio kwamba ana kiu ya juisi, lakini ameona kile kitu ambacho kwake ni tunu. Huu ni mfano wa kidunia, na yale ya akhira yamekamilika zaidi. Kwa hiyo vyakula vya peponi si kwa ajili ya njaa, ni kwa ajili ya starehe. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Jamani, peponi ni habari nyingine. Tunamuomba Allah atujalie min ahli aljanna, yani hao ambao wameishi maisha ya starehe kule watakwenda kukutana na vitu hawajawahi kuwaza. Wachilia mbali sisi ambao hapa duniani kuna kitu akitamani na utakufa hujakipata, umekiona hivi. Kuna mtu atamani hata baskeli ya gia, angalau tuna yao, hata kama atatoka jasho, lakini watu wakiangalia ile baskeli kidogo ina heshima yake, alisi kadhalika. Na kuna wengine wanaondoka hivyo hata hiyo baskeli, lakini wengine wanasema batala, wachawi hawaiwezi, bi maana panaposomwa suratul Baqara uchawi unabatilika. Wallahu ta'ala a'lam. Lakini shahid min hadha alhadith ni pale Bwana Mtume aliposema la taj'alu buyutakum maqabira, kwa sababu Qur'ani haisomwi makaburini. Kwa hiyo msizifanye nyumba zenu kama makaburi mkaacha kusoma Qur'ani ndani ya nyumba zenu, bali someni Qur'ani katika nyumba zenu ili nyumba zenu zisifanane na makaburi. Kwa hiyo hadithi hii ni ushahidi kwamba makaburini si mahala pa kusoma Qur'an. Qala faqad ashara sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ila anna alqubura laysat mawdi'an lilqira'ati shar'a. Bwana Mtume ameashiria kwenye hadithi hii kwamba makaburini si mahala palipotengwa kisheria hasa kuisoma Qur'an, hapana. Falidhalika, kwa ajili hiyo hadda ala qira'ati alqur'ani fi albuyut, amehimiza majumbani mwetu tuisome Qur'ani. Wanaha an ja'liha kalmaqabir allati la yuqra'u fiha, na akakataza nyumba zetu tusizifananishe na makaburi, sehemu ambayo hapasomwi Qur'an, kama ashara fi alhadith alakhir ila annaha laysat mawdi'an lis-salati aidan, kama alivyoashiria kwenye hadithi nyingine fi alhadith alakhari kwamba makaburini si sehemu ya kuswali vile vile, kwenye maneno yake aliposema sallu fi buyutikum wala tattakhidhuha qubura, salini majumbani mwenu wala msiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi. Hadithi ameipokea Imamu Muslim na wengine, hii sallu fi buyutikum wala tattakhidhuha qubura. Qala wa huwa inda al-Bukhari binahwihi, na kwa Imamu al-Bukhari iko kwa mfano huu. Watarjama lahu biqawlihi, na Imamu al-Bukhari akaiwekea anwani babu karahiyati salati fil maqabir, mlango unaozungumzia kuchukiza kuswali makaburini. Faashara ila anna hadith ibn Umar yufidu karahata as-salati fil maqabir, akaashiria kwamba hadithi ya Ibn Umar Sallu fi buyutikum wala tattakhidhuha qubura, inafidisha juu ya kuchukiza kuswali makaburini. Fakadhalika hadithu Abi Huraira, vile vile hadithi ya Abu Huraira, la taj'alu buyutakum maqabira fa inna ash-shaytana yafirru min al-bayt alladhi yuqra'u fihi suratu al-Baqara. Hadha hadithu Abi Huraira. Fakadhalika hadithu Abi Huraira yufidu karahata qira'ati al-Quran fi al-maqabir, vile vile hadithi Abu Huraira inafidisha kuchukiza kusoma Qur'ani makaburini. Wala farqa, wala hakuna tofauti kati ya hivi viwili. Bimaana makaburini si pa kusoma Qur'an, makaburini vile vile si sehemu ya kuswalia. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, kana madhhabu jumhuri salafi, yalikuwa ni madhehebu ya kundi kubwa la wema waliotangulia kama Abu Hanifa, Malik na wengine, karahata alqiraati inda alqubur, wanaona ni makruh kuisoma Qur'ani makaburini. Wa huwa qawlu al-Imami Ahmada, na hii vile vile ni kauli ya Imamu Ahmad. Amesema Abu Daud, sami'tu Ahmad suila an alqiraati inda alqabri faqala la, nimemsikia Imamu Ahmad ibn Hanbal ameulizwa vipi inafaa kusoma Qur'ani makaburini, akasema kwa sauti kubwa hapana. Waqala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi iqtida'u as-sirat al-mustaqim mukhalafata ashab al-jahim, anasema Sheikh al-Islam, wala yuhfadhu an ash-Shafi'i nafsihi fi hadhihi al-mas'alati kalamun, na hata Imamu Shafi'i hakuna maneno yaliyonukuliwa kutoka kwake juu ya kadhia hii. Wadhalika lianna dhalika kana indahu bid'a, na hii ni kwa sababu swala hili kwake lilikuwa ni uzushi. Waqala Malik, na amesema Imam Malik, ma alimtu ahadan yaf'alu dhalika, sijamjua yoyote ambaye aliwahi kufanya hivi, kusoma Qur'an makaburini. Fa'ulima anna as-sahabata wattabi'ina ma kanu yaf'aluna. Maneno haya Imamu Malik yanaonyesha kwamba masahaba na wale waliokuja baada ya masahaba hawakuwa wanafanya hivyo. Waqala fi al-ikhtiyarat al-ilmiya, na amesema vile vile Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwenye al-ikhtiyarat al-ilmiya, wal-qira'atu 'ala al-mayyit ba'da mautihi bid'atun, kumsomea maiti baada ya kufariki ni bid'a. Bikhilafi alqira'ati 'ala almuhtadhir fa innaha tustahabbu biyasin, tofauti na kumsomea yule ambaye anatokwa na roho, inapendeza kumsomea Yasin. Qultu, Sheikh Albani anasema, mimi nasema hivi, lakini haditha qira'ati Yasin dhaifun kama taqaddam, sawa. Lakini hii hadithi inaonyesha kwamba anayetokwa na roho asomewe Yasin, hii hadithi dhaifu na tulishaeleza. Walistihbabu hukmun shar'i, na kusema kitu kinapendeza, hii ni hukumu ya kisheria, sababu si binadamu anayehukumu kwamba hiki kinapendeza hiki hakipendezi. Hapana, hizi ni hukumu zinazotolewa kwenye dalili za kisheria. Wala yathbutu bilhadithi dhaif, na wala hilo halithibiti kwa hadithi dhaif, kama huwa ma'lumun min kalam Ibn Taymiyyah nafsihi fi ba'd musannafatihi wa ghairiha, kama hili linavyotambulika kwenye baadhi ya vitabu vikiwemo vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah mwenyewe. Kwa inaonekana kama vile karuhusu kusoma Yasin wakati mtu anatokwa na roho. Haya ni maneno ya Ibn Taymiyyah, na inawezekana watu wa bid'a wakayatumia kama hoja kwamba hata shekhe lao kanena, hata anene nani, lakini kama itakwenda kinyume na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunasema ghafara Allahu lahu wa nahnu ma'al haqqi naduru ma'ahu haythu dar wala nata'assab li ahadin wala nuqaddisu ahada. Kana mtaruhusu leo tukomee hapa, ijapokuwa kuna kamjadala katamu kanakuja, lakini insha Allahu taala tuishie hapa kwamba haifai kusoma Qur'ani makaburini. Majlisi ijayo insha Allahu taala tutaanzia hapa kwenye maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, alafu tuendelee kutiririka. Nasalullah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.